KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Lipokela oye! Lipokela oye! Mgombea udiwani ameniomba tuhakikishe tunakumbuka kufanya maboresho kwenye shule ya msingi Lipokela. Naomba niwaambie tuna madarasa zaidi ya 255 yatakayojengwa kwenye shule zetu za msingi, na kipaumbele itakuwa ni shule yenu ya msingi ya Lipokela. Tutakwenda kuiongezea madarasa. Tuna zaidi ya vyoo 150 tutakavyovijenga kupitia kwenye ilani ya uchaguzi itakayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninawahakikishia Lipokela, baadhi ya vyoo hivyo vitakuja kujengwa kwenye shule ya msingi Lipokela. Lipokela oye! Lipokela oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Tumeshirikiana, tumejenga shule ya sekondari ya kata ya Mbinga Mwalule, na kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya uchaguzi imewezesha kutengeneza miundombinu iliyo bora, ufaulu wa watoto katika elimu ya sekondari ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Songea, jimbo la Peramiho, umetoka 76% umepanda juu mpaka kufikia 97%. Ufaulu huo unatokana na utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iliyopita, na ndiyo maana leo katika kijiji chetu cha Lipokela, kata yetu ya Mbinga Mwalule, tumeadhimia kujenga shule nyingine ya sekondari katika kijiji cha Lipokela. Ndugu zangu wana Lipokela, ilani hii ya uchaguzi imetuagiza kuongeza madarasa mtakapotiki 2025 Oktoba tarehe 29, tutakwenda kuongeza madarasa ili sekondari yetu ya Lipokela ikamilike na watoto waweze kusoma vizuri katika miundombinu iliyo bora. Na ninawahakikishia kwamba tutasimamia ufaulu kupitia sera mpya ya elimu, na tunataka watoto wa Lipokela wapate elimu bora kama wanavyopata watoto wengine wa Kitanzania. Piga makofi mengi kwa ajili ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yenu ni kuhakikisha tu tarehe 29 mnakwenda kutiki, kutiki na kutiki.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.